Tunakuletea marudio ya dakika 30 zilizoongezwa kwenye fainali ya kumtafuta rais wa DRC. Ama kweli ukistajabia ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa ambao hawakushuhudia dakika 30, hivi ndivyo ilivyokuwa. Timu zote mbili zimeshaanza kuingia uwanjani, mpenzi msikilizaji, na refa mkuu Denis Kadima Kazadi hana muda wa kupoteza, ameshapiga firimbi ya kuruhusu game lianze. Watu wa Katumbi kwenye umiliki. Matata Ponyo na mpira, anamwachia Delly Sesanga. Delly Sesanga amepiga pasi ndefu kumtafuta Frank Diongo. Diongo anampa Katepa. Katepa kwake Tabu. Naona kocha mkuu wa Katumbi amekuja na utulivu wa hali ya juu. Zinapigwa pasi tamu kabisa, mpenzi mtazamaji, hapa uwanjani. Ukiwa na ugali wako hapa haina haja ya kutafuta mboga. Wewe ni kukata tu ugali wako na kutizama hizi pasi na ukalia ugali, inatosha. Tangu kabumbu lianze watu wa Fatshi hawajagusa mpira, wanazurura zurura tu uwanjani. Ila kuna staili ambayo nimeona kwa mashabiki wa Katumbi, wote wapo chini wamelala. Hatujui kama ndo walivyoagizwa na mganga au namna gani, mpenzi mtazamaji. Mashabiki wa Fatshi wao wako gado, ila kuna kitu sikielewi uwanjani. Naona watu wanainama na kukimbia, sijui ikiwa ni mabomu yameshaanza, maana hizi nchi za wenzetu nazo hazitabiriki. Nyuki zimevamia uwanja na refa mkuu ameamuru wachezaji wote kwanza kutoka nje. Na kwa hali inavyoonyesha wachezaji wa Katumbi ndo wanang'atwa sana na hizi nyuki. Hatujui ikiwa zimetumwa au la. Nyuki gani hizi ambazo zinabagua? Matata Ponyo anashikilia sikio, Olivier Kamitatu macho yameshamvimba, Tabu Kalimba huku hana hali, Delly Sesanga na wengineo wote wamelala chini. Kwenye benchi la ufundi la watu wa Katumbi nyuki zimevamia. Hebu ngoja tuone. Imeshagundulika hizi ni nyuki ambazo zimetumwa na watu wa Fatshi. Haise jamani, hatujui kama hizi ni mbinu zingine za kivita. Hebu ngoja tuone. Kocha mkuu Denis Kadima anatizama muda ili aje afidie muda huu wote ambao utakaopotea. Na hali imeshaanza kuwa shwari. Naona madaktari wa timu ya Katumbi wameingia uwanjani ili kuwatibu wachezaji wao, na kuna mitani midogo midogo inaendelea pale. Kwa upande wa Felix wapo wengine wachezaji wapo chini. Namuona pia mshika kibendera Kijibingi naye ameuchuna kwa chini, ila kwa chini chini huko anachekelea. Hawa watakuwa anajua siri jamani. Upande wa wachezaji wa Felix hakuna hata mmoja aliyeng'atwa, mpenzi mtazamaji, isipokuwa ni yale maigizo ambayo wachezaji wanayafanyaga uwanjani. Anaweza kamwendea mtu faulo akajifanyisha kwamba yeye ndo ameumia na ukana kweli kabisa ameumia, ila ni uongo mtupu. Ndicho wanachokifanya hapa hawa wachezaji. Ila kuna darubini ambazo zimeshachunguzwa na watu wa Katumbi, wameshagundua kwamba hizi ni nyuki ambazo zimetumwa na Justin Bitakwira. Watu wa Fatshi wamefanya mazinga hombwe, pia watu wa Katumbi naona kuna mjadala unaendelea hapa. Nao wanataka wafanye ya kwao, lakini bibi Kize wao wamewaambia kwamba tusifanye hivyo sisi. Tukifanya hivyo tukilipiza kisasi, hatutopata mwafaka wa fainali hii. Mimi kama mimi nina uwezo kugeuza wachezaji wote uwanjani wakawa ni Simba. Na mwacha refa mkuu tu, afu nione kama atapiga firimbi Simba wacheze. Kwa kweli kuna watu na uchawi wao. Huyu bibi Kize ana hekima kweli kweli kwa kutokufanya hivyo, maana inawezekawa ni vurugu. Mimi Sumbawanga nimewahi kurogwa, kila ilipokuwa ikifika mida ya saa 6 mchana, haijalishi nipo kwenye umati wa watu, lazima nijikojolee, lakini hilo tatizo limeshaisha. Ila uchawi huu, aisee, tembea ujionee. Na ipo dhahiri ni Bitakwira ndiye amefanya haya, maana amesafiri kwenda kwa bibi yake, sijui ikiwa ni bibi mzaa baba au mzaa mama. Huyu hapa. Hongera sana Bitakwira kwa kuwa na bibi kama huyu, sio kama hawa wala chipsi kuku. Kwa sasa unamkuta mama mzima mwenye nzao kama 9 hajui hata kupiga bomba kwa watoto wake. Asili ya Muafrika ni majani majani. Tuelekee zetu kwanza uwanjani. Naona refa mkuu ameshapata suluhisho ya muda ambao umepotea. Kabumbu limekwisha kuanza, ila Assemble wamefanya mabadiliko makubwa sana. Kikosi A chote kipo nje, wale wachezaji mashuhuri wote wapo bench. Hali zao si salama. Kimeingia kikosi B na pia wapo wachezaji baadhi ya kikosi C. Ilikuwa haina jinsi ya kuahirisha mechi, sababu hata kwenye kanuni kama wapo wachezaji wengine ambao wapo benchi lazima wacheze, kwani mmewasajilia nini? Watu wa Katumbi na mpira wanapeana pasi wao kwa wao. Jonas anao Vital Kamerhe ameudaka vizuri sana, ameacha pasi kwake Jean Pierre Bemba. Bemba kwa Muhindo Nzangi, Muhindo Nzangi na Bahati, Bahati kwake Mboso, Mboso na Donat. Donat amempa nani huyo? Amempa Kasakula, Kasakula kwa Bitakwira, Bitakwira mpira umekataliwa, inakuwa ni kona. Watu wa Fatshi wamepata kona. Mwenye kupiga kona ni Donat Mbaya. Donat Mbaya imekataliwa, Bitakwira goal! Alipiga kona Donat Mbaya, Lumanisha Saka kaupiga, lakini goli kipa kaudaka. Kwa bahati mbaya alitapika, Bitakwira alikuwa hana budi kumalizia. 4-3, dakika za majeruhi hizi.
Wamepigwa asamble, shangwe inakuwa ni nyingi sana hapa uwanjani. Bitakwira na wainua watu wa Fatshi. Scoreboard imebadilika 4-3, watu wa Fatshi wanaongoza. Ona wanavyoshangilia. Stade des Martyrs inakuwa ni ya moto moto kweli kweli. Naamini Fatshi Béton atampa nafasi nono Bitakwira kwenye utawala wake. Refa amepiga firimbi, ni full time. Dakika zimekamilika, fainali imefika mwisho. Fatshi na watu wake wamewini fainali hii. Ni muda wa kupewa kombe sasa. Upande wa wapinzani wamekataa.